Sasa tunakuja kwenye political capital. Nafikiri hizi picha unaziona, Ezekiel na Kiwelu.
Ndio.
Hizi picha mimi kama Mtanzania nilikuwa naziangalia kwa kawaida, lakini siku moja sijui nikutana na mtu wa wapi, hakuwa Mtanzania na hakuwa Mwafrika. Yaani aliadmire hizi picha, ni kwamba nchi na marais wote wastaafu wako sehemu moja wanacheka. Yaani aliona kama hii ni capital moja kubwa sana tulionayo Tanzania. Lakini sasa kama Tanzania tunavyojua siku zote sisi resources tulizonazo huwa hatujui kuzitumia mpaka hapo zitakapopotea. Kwa hiyo that was the ni kati ya mitaji ambayo Tanzania hatujaweza kuitumia vizuri, na tuendelee kuomba Mungu isije ikapotea, lakini we have a very good foundation in terms of politics, kwa sababu politics haziwezi kuwa perfect, lakini so far so good, bado mambo hayajaharibika sana. Kwa political capital ndo kama hiyo kwamba mazingira yapo mko yani mko in harmony na sawa, changamoto za hapa na pale zinaweza zikaingia, lakini njia ya kuziaddress na uthubutu wa kuziaddress bado upo. Hiyo ndo naita political capital. Sio kwamba ni watu wamekaa kimya kabisa, yani wamelala usingizi. No, bado wanajaribu kuvoice their concerns sehemu ambazo wanaona kama sio zenyewe. Kwa hiyo hiyo ni one of the political capital ambayo ipo. Tukienda kwenye next slide, sasa unapozungumzia political capital, you are talking of the trust, legitimacy and influence leaders possess. Kwamba kiongozi ana uwezo, kwanza anaaminika na ana kile kitu amekikalia in a legitimate way, na anaweza akainfluence maamuzi kwa ile nafasi aliyonayo. Kwa hiyo anaweza akaleta reforms au aka constrain reform agendas. And wanasema kwamba there is always correlation between political capital and market confidence. Correlation positive au hata negative. Kwa hiyo lazima ukijua kwamba hiyo tunayoita political capital inaweza ikawa political liability kama confidence iko zero, lakini kama confidence iko vizuri unakuwepo na positive correlation kwamba newly elected leaders with high political capital often boost short-term investor optimism.